Canada.
Na candidat aux élections.
Candidat mwenye sijue futur président tujue, Mungu ndio anajua. Niko na swali yangu. Swali yangu hii ni mara ya pili tena naiuliza kwa hii jeunesse ya nani ya Mbondo hapa kwenye nakutana na kilio ya ndugu Jerome.
Mie Trésor naenda Afrika.
Communauté yetu ya Mbondo ça fait miaka mingi tuko hapa Mkanada,
Ndio.
hatujawahi kufikia mkiwango cha kufanya hata kitu hiki kimoya.
Kimoja.
Ndio siwezi kunégliger mabilio, Mbondo iko numéro 1 kwa kusaidia michango. Mbondo iko tayari kwenye kumezaliwa mtu anaenda kusaidia, sikatali. Mtu akiugua, Mbondo iko numéro 1 kwa kwenda kuangalia. Félicitation na bingo kwa yeye. Lakini hii yenye tuko tunafanya, mimi nataka niwe président, oh, nataka niwe vice président, nifanye nini? Ha? Objectif ya Mbondo kitu gani au maono gani ambayo tuko tunakimbilia, tuko tunatafuta kufanya poke hata watoto wenye batazaliwa kesho batabakia na ile alama kusema kama Mbondo wa miaka fulani aliacha anafanya kitu fulani, eh?
Baba wetu walikuwa Chila koto tu kote chini.
Na watoto waseme ndio inafaa na sisi tuendelee mwa hii hali ili communauté yenu. Utakutana mara mingi matusi ile wanaita lukambo, mavitu gani vitu ya sijajua kwa kusema. Hata leo wewe mwenye uko nataka uchaguliwe, maono yako président, unataka ufanyizie Babondo kitu gani puki baone kweli tumemchagua ndugu Zibe Dunia na ataacha kitu kimoja chenye watu wote waseme ndio tunatembeleana, huu ni président mzuri, tunafanya michango, sio vibaya, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya mais monument gani ambao tutaacha? Kama vile nimesema mbele, niliwahi kufika Illinois, nimekuta Basomalie banajenga mall, hatuna hata ni garderie moya yenye tunaweza kufanya, hakuna hata kama ni remorque tunaweza nunua, ni mbondo mbondo tu, batu kukokotana nini. Président, est ni hiyo tu ndio objectif au wewe unataka kuingia kwenye mamlaka? Nini yenye unaweza kusema mimi nitafanya hivi na watu wote waseme ndio tumvote Zibenga, na wakati utaingia ku pouvoir tuaminie kwamba kweli wenye alisema imetoa matunda. Chacha namalizia jibia
Sawa, umemaliza? Nikujibie sasa. Cha kwanza mbo tuko kilioni hapa Gatineau, tumempoteza ndugu yetu Jerome Wasende, ni kijana wa Lwinda, mwiko wa Washiminji. Nimepigwa swali hapa na ndugu zetu, vijana wetu, samahani mtajibu kwenye lugha ya Kiswahili kwa ajili sote hapa tuelewe na tusikie ni nini kinachojiri. Cha kwanza, mjue wakati mtu ni kiongozi anasimikwa na visingiti ambao viko kando kando, mtu peke yake hawezi wezi. Kwa ajili wengi wanaoangusha emo ya Mbondo sio maoni ya rais, ni maoni ya walio wengi, watu wanaomzunguka. Kwa ajili unaweza kuwa na idea nzuri ya kufanyia community, lakini watu ambao unatuma watakushusha na watakuangusha. Kwa nini? Hawana volonté, hawakuitwa na Mungu, hawakuitwa na community. Tuseme mimi tu dunia niliitwa kwa ajili œuvres zangu unazijua. Mimi nilishindwa kuajiriwa na wazungu, nikajiimpose, nikafanya miradi yangu. Ça fait presque 15 niko na duka yangu, nauzisha bidhaa ambao vinafanya Wabondo waende kwenye kazi zao, waende shule, waende wamekula. Nakumbuka kipindi mamake wa bwana yafariki, alifika kwangu au trois fois quatre fois kuja kununua mambuzi. Miaka hiyo ni miaka, na mpaka leo niko fidèle au poste, na kamata fonction zangu.
miaka mingi.
Juu ya nini? Kuwapenda nyinyi na bidhaa vyetu visitoke mu Canada, naheshimia sheria za Canada, na ndio maana mpaka sasa hivi vinakubalika na serikali. Kwa hiyo kwa lengo langu mimi napenda Mungu akinisaidia eti nichukue emo ya Mbondo di Canada, nikuwe chef Chef jua nini? Niko su au niseme niko makamu wa mwenyekiti, sina signature. Signature kuna mwenzangu. Kuko wakati naweza kumpropose mawazo na ninampropose mawazo, yeye anafikiria, anaona kama haimwingilii. Kwa nini? Labda mimi ni mkulima, yeye ni msomi, tuko tofauti. Sawa? Labda mimi ni mvuvi, yeye ni mpiga mziki. Hatuna maono moja, kila mtu ana maono yake. Kwa hiyo lengo langu mimi ni kufanya tufanye kizazi kipya cha maendeleo mapya, cha mtazamo mpya, cha malengo ambayo itafanya malengo yetu sote tuwe na kitu hiki kimoja. Kufuatana nini? Mimi lengo langu tujempoze. Haki ya kupata hela huku tunayo, ila kama tumeweka fikra fasi moja. Ni mfano, katika ziara zangu nyingi sivagi costume ambazo zimefanywa hapa, navaa hizi za asili kuonesha mimi ni nani, ni Mwafrika. Hii ni bidhaa vyetu, ila wakati tunaviuzisha hapa haviwezi kuuzikana, vitausikana kwa malengo ya kuweka pato ya community yetu kwa pamoja. Mfano, sisi kwetu tulikuwa tunakunywa togwa mene, sawa? Ni produit haiko hapa, haiyapatikana hapa. Wale wamama ambao walikuwa wanafanya ile produit, ingekuwa hapa kukilio ndio tunakunywa, si kilio chetu moyo ndabi don tobana chicho solwa, na tunatoka tuna pression ya asili yetu, ila kufatana na tumepakizwa vitu vingi kichwani, tunafundishwa vitu visiokuwa vya asili yetu, tunavikwa akili ya watu wengine ambao haiendani na mila na desturi zetu. Sawa?
Kuna swali utauliza kwa pia huku.
Sisi tuna mila zetu, tuna desturi zetu ambazo tunatakiwa tuzingatie na sote tuwe kimoja. Cha msingi ni nini? Wa kuleta sombe, sawa, alete sombe hapa. Sombe leo iko na valeur kuliko 1 kilo ya nyama. Sawa? Sombe moja leo kuna $12, 1 kilo ya nyama iko na $9. Kwa hiyo pundu eleki musuni ya nyama leo. Pombe zinapatikana wapi? Mwafrika. Hizo sombe zikifika hapa, auone kama tutakuwa na bidhaa vizuri. Hapo hivi tulikula mimi na wewe. Tulikula nini?
Sombe.
Imetoka wapi?
Afrika la.
Lakini mumeenda kuzinunua hapo soko za Wahindi. Sawa? Kwa nini zisikuwa kwenye soko zetu sisi za Wabondo?
Okay, okay.
Nitakupatia mfano mmoja, acha nimalizie tu kidogo. Kuna marché awa mnaijua hapa kwenye town. Na kujaga na kamio. Sawa? Siku moja nakuwa narudia na sheki ya $20,000 ou bien $22,000 kwa siku hiyo. Na mkitaka kopia sheki niko nazo mfoto, nitawaonyesha marché awa jua nini bidhaa. Sasa tuseme mfano, tuwe sasa na soko zetu sisi ambazo zinaandikwa M ya Mbondo. Unaona kama tutaenda mbali. Kuna swali nyingine?
Asante. Kuna swali kwanza, mimi kukua haiko moment, najua kuko interview tutaprépare, lakini tunashukuru kisi jeunesse imekuja kukamata mateka hapa kwenye umefikia kuja kurépondre kwanza appel ya kwanza kwa ndugu yetu mwenye tulipoteza jeune garçon wetu très intelligent Jerome Wasende amefia hapa Ottawa-Gatineau.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Président, umejisikia mal à l'aise ba jeunesse ya Mbondo Ottawa-Gatineau kwa kukuzuia kuanza kuuliza hivyo wala nyaki?
Ni haki yao. Mimi ni rais wao. Na popote pale Canada wana haki ya kuniswali na mimi kuwajibu.
Sasa tuna question, kuna mtu anauliza ye mumanda yako ye anaoa ni Mbembe na anakuwaga kwa actif kuma activité yote ya Babembe.
Ndio. Ndio.
Sijui kama kuna swali lake anataka je kuuliza huko huyo bwana anataka je kuuliza, huyo bwana anaitwa bwana Trezo anauliza eske nabo hawezi kuwa anaanza kuvoter kwa sababu anaona kama vile bako intéressé sana na activité zenyewe Babembe wanafanya.
Ndio.
Eske wakati ya réforme yako hiyo nani utaweza kuitia wala mpaka ucontacte Babembe?
Hapana. Kwanza mustati yetu ba membre sympathisant wamo ndani. Na ni watu ambao wanaoa, sawa, wa ndugu zetu ambao wanatuzunguka. Tuseme Wakibembe wanasema kabanya bilongo. Wana haki ya kuingia kwenye vikao. Wana haki ya kuchangia kwenye vikao. Kwa nini? Wale watoto ambao wamezaliwa ni watoto wa communauté yetu sisi. Sawa? Wala ni wepwa wetu sisi. Kwa hiyo lazima wajue vitu vinavyojiri kwenye familia ambao vizazi vyao viwili vimetoka. Wana haki zote zile. Sema wenyewe ndo wanajisikiaga sijui aibu ya Ya kwenda kuchangia, lakini wana haki ya kuingia hata kwenye mikutano yetu. Nasema hivi kama vice president wa Mbondo du Canada.
Hatukwaki invité. Hatukwaki invité.
Okay, asante. Anyway, kwa sababu tusichukue muda.
Ndio.
Kwanza nitaomba isikize mu video yangu nilitoka kufanya hapa dernièrement, kuna fasi nilidanganyika kwa kusema élection itakuwa le 20 août, ni le 20 juin. Bo, population inauliza élection balikuwa napanga ikuwe le 30 juin, lakini élection ilikuwa repoussée mpaka le 20 juillet. Raison ya élection kuwa repoussée ni nini? Est-ce que ni mwe bakandida mkuwa préparé wala ni commission électorale wala ni décision zilitoka fasi gani? Naomba utuelezee raison ya élection kuwa repoussée. Kweli président wa commission électorale alitoa ile ni opinion, lakini watu peut-être abako satisfait naye atake candidat. Est-ce que utaweza kujua raison za kusababisha élection kweli repoussée le 20 juillet?
Mimi ni vice president sortant, kwa hiyo najua cha ndani na cha nje. Shida ni system lobby yetu. Wakati tulifanya remise reprise na CENI, yani umoja wa mapasta ambao unasimamiwa na Pastor Asani Abemba, waliona 2 semaines et demie yenyewe nabakia hawataweza kuorganiser vitu vya élection. Kwa hiyo wakaomba waongezewe siku 14, yani 2 semaines. Mais mwele 2 semaines ikaenda kuambatana na
Okay.
ikaenda janvier. Sawa. Pasa Janvier naye akapousse, sawa, eti iende mpaka le 20 juillet. Kwa hiyo kulikuwa tatizo entre communauté, ndio ilipousse ma élection iende mbali kidogo.
Okay. Est-ce que ulikuwa satisfait na hiyo décision wala ukukuwa satisfait?
Haikukuwa choix yangu.
Okay. Bo, commission électorale kama vile uko mwingine challenger wako mwingine ni pasteur. Est-ce que unapatia confiance à 100% commission électorale kama vile tasimamiwa na pasteur, unawapatia confiance wala?
Pastor Abemba ana experience kubwa, sio mara ya kwanza kusimamia. Na mufikirie wakati tumegombea miaka iliyopita ilikuwa hivi hivi tena, ila kufuatana yeye ni mtu wa Mungu, ni mtu mcha Mungu, ni mtu ambaye anajua utu wa watu. Mimi mwenyewe nimetetelea yeye hawe pale kama vice president sortant. Kwa hiyo kwa imani yetu sisi communauté Mbondo lazima tuwe na watu ambao tunaaminia, ambao wanaweza simamia kitu, na ndio maana familia yetu itaenda mbali. Kwa hiyo namkubali sana tena zaidi.
Okay. Tulipoteza ndugu yetu hapa Ottawa, lakini tulikuona unakuya directement au kusita. Ulikuja juu ya campagne wala ni ile roho yako na kuaga Zibenga ile présent un peu partout. Zibenga chakula mbele haraka sana na hali mtu wa watu au uliprofite campagne nayo ichangie?
Mpaka sasa hivi mimi ni vice president wa Canada. Kwa hiyo hapa hivi niko kwangu kwa ajili mimi nina gérer Canada mzima na mtu wangu kama tabia yangu, na ndio maana Wabondo walienda kunitafuta niwatumikie. Sinaga kulia wala kushoto. Kipindi mamako jamaa alifariki, nilikuwa hapa tena na sikukuwa najua kama nitakuwa president wa Mbondo, ila kufuatana na tabia yangu nzuri na jinsi nimelelewa, lazima nije ndugu yangu akiumwa wala akiumia wala akipata chochote kibaya, lazima nifike. Ni tabia yangu na ni kanuni zangu kama nilivyokumalishwa.
Unajiprépare ku campagne juu kuko majeto, kuko manini, unajiprépare moralement, surtout moralement, émotionnellement.
Ndio mujue mimi nimetoka mbali na Mbondo, najua siri ya Wabembe, najua Wabembe wanapenda nini. Mimi ni mpendo wao na mimi nawapenda kwa ajili kwa vyote ninavyofanyaga mimi sio kwa ajili nipate kura. Nilikuwa navifanya toka zamani. Kwa hiyo kura ni haki yao wao kunipa, na mimi nimeiomba kwa uwazi na nina imani watanipatia haki yangu.
Okay, asante Manga Babembe, taile niko tena pa muda maalumu wa interview ya face à face te candidat wa Ambondo Canada to profite no occasion juashile passage acho ano itu tochi minyando kuchetu na ba mu bajene baba bondo Ottawa-Gatineau bashi basangwa ano bashi muna batangumbu ndatinga. Nashukuru bwana president.
Nakanyala bobebe ule umuchunge bwana journalist mwana mba welele bundana kila mtu achi icho ucho ngufu cha mtu ndio bengene sana upaji ule na asante.
Asante. Asante sana. Asante sana. Okay, asante.